This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji. Ujumbe mmoja umeingia hapa, nadhani huyu labda nitamuelekeza awasiliane na wakili Omari pembeni. Anasema alitengana na mke wake na sasa hivi mke wake amemzuia kumuona mtoto wake wa miaka 6, anaitwa John. Nadhani ushauri huo labda nitakuomba upatane na Omari baadaye, labda nitampatia namba yako muwasiliane aweze kukuelekeza. Mwingine anasema niko na kesi ya robbery na nime kesi miaka 9, nifanye nini? Mwingine anasema unafaa kuwa jaji mkuu Omari, ni James Yego Sururu. Mwingine anasema ningependa kuuliza iwapo mshukiwa amefungiwa korokoroni na kisha baadaye apatikane hana kesi na kufunguliwa, atalipwa na mahakama? Mwingine anasema swala nyeti ni Julius Yegon kutoka Murkan. Ingekuwa vyema mahakama kuzingatia mambo yetu, lakini Kenya ya leo si ile ya kwanza. Hata viongozi wa mahakama wamehofia mambo mengi. Sasa tunaweza sema maskini waendelee kuumia hata kama hawapewi dhamana. Mwingine kuna yule ambaye alisema kwamba mama yake nadhani kesi imechukua muda mwingi sana wao kupewa dhamana. Na mwingine hapa anauliza what is free bond? Ni James ama Joseph Mwasia Musyoka akiwa Kwale County in Ukunda Town. Labda uanze kwa kujibu hayo wakili, kisha nitasoma mengine zaidi tunapoendelea.
Asante sana wale ambao wamenitarajia niwe jaji mkuu. Kipindi kitakachokuja nitajitupa ulingoni na kung'ang'ana na mawakili wengine na majaji na imani nitaipata. Kwa sasa wale 10 wacha wang'ang'ane, tunawaombea heri na fanaka. Asante Yego. Nikirudi kwenye maswali yaliyoulizwa, kwanza ule ambaye ameanza na swali la custody la mtoto, sheria inasema kwamba hakuna kwenye kipengele cha 23 cha Children's Act, hakuna mzazi mwenye uwezo mkubwa kuliko mwingine, wote ni equal. Kwa hivyo una haki ya kumwona mtoto wako iwapo tu kama itapatikana kwamba wewe haujajaribu kuua ule mtoto ama kumwangamiza, lakini kama wewe ni mzazi wa mtoto utapata. Twende kwenye swala la pili. Wengi wa watu ambao wako kwenye remand, ukizungumza na watu wa prison utapata kwamba 60% ama 70% ya wale watu wako kwenye korokoro za Kenya ni remandees. Wale wamewekwa pale kwa kunyimwa dhamana ama kwa kutokuwa na uwezo wa kulipa ile dhamana iliyowekwa. Mahakama kila wakati inaambiwa rudisheni dhamana chini, watu wafanye kesi wakiwa hapa. Lakini utaona kwamba wengi wa wale, ndio maana inasemekana kwamba wale magavana anaambiwa alipe milioni 3, saa 8, saa 9 amelipa hako nyumbani. Ule mama aliyetuhumiwa kwa kosa la kuiba ndizi sababu mtoto wake anakufa kwa njaa, anaambiwa alipe gharama ya shilingi 10,000, atatoa wapi? Na ule mama pesa alizoziona tangu azaliwe ni shilingi 5. Na zile shilingi 5 anaziona wakati wa political campaign, wakipita Ruto, wakipita Raila, wakipita Uhuru, wanampa shilingi 5. Kwa hivyo sheria ile ya katiba inasema kwamba ile gharama ya bail lazima ikuwe reasonable. Hivi kwamba ule mama ndiye anapewa ile personal bond, anaambiwa wewe nenda rudi kotini tarehe 3. Tatu, swali limeulizwa ni kwamba watu kesi zimeenda miaka na miaka, backlog, na bado mahakama inaendelea kuweka gharama na kunyima watu. Najua Zubeda, wacha nikwambie, nimeambiwa kwamba majaji na mahakimu wanaangalia swala nyeti leo na watafuata ile kwamba achilia watu wakuje nje. Hili swala limeulizwa na mahakama nyingi zimesema kwamba usianze kusema kwamba huyu tunamnyima dhamana kwa sababu anaweza toroka. Taifa la Kenya sio banana country. Iwapo mtu atatoroka kwenda Uganda, iwapo mtu atatoroka kwenda kujificha Kwale, iwapo mtu atatoroka kwenda Garissa, taasisi ya polisi iko Kenya itamtafuta na imsake. Kwa hivyo hamna sababu za kumnyima mtu dhamana.
Naam. Hebu tuharakishe kidogo sasa, kwa sababu maswali naona ni mengi sana kwa sababu ya muda.
Hebu uliza swali lingine ambalo limeulizwa kidogo nimesahau.
Kuna mwingine anasema mimi ni Samson Kaingu John na nina kesi iliyochukua muda wa zaidi ya miaka 20 na mara nyingi faili yangu huambiwa imepotea, nisaidieni tafadhali. Mwingine anasema mimi ni decree, nina shida sana, nina mama mmoja rumande, imekuwa shida kumtoa kwa dhamana, ninazungushwa mpaka leo nimechoka kungoja. Kwa matajiri rahisi, lakini kwa maskini ni shida. Wakili, kwa sababu naona muda umekwenda sana, ni sheria tutaibadilisha au yule mwananchi wa kawaida ataweza kusaidika vipi? Kwa sababu wengi wao wanasema kwamba wamesubiri lakini imekuwa ni vigumu. Tatizo hili linaweza kutatuliwa vipi? Na mtu anapoachiliwa kwa dhamana kisha kesi ianze kusikilizwa, inakuwaje? Bado ataendelea kuwa nje kesi inapoendelea au inakuwa vipi?
Ya kwanza ni kwamba wale ambao wamenyimwa dhamana watafanya review, wataangalia wakili ama watajiandikia. Siku hizi kule kwenye remand kuna wale paralegals wawaandikie makaratasi ama wakuje kwa mawakili, tutawafanyia review na ile bond itarudishwa chini. Mara ya kwanza bond zinawekwa juu ama dhamana zinawekwa juu, bado koti inaweza angalia na kureview hata mara tatu mara nne iwapo utatoa sababu. Kwa hivyo hiyo njia haijafungwa. Pili, ule ambaye anasema faili zinapotea, kuna mtu anaitwa Judiciary Ombudsman, saizi ni Deputy Chief Justice. Andika barua kwa Deputy Chief Justice, ofisi inaitwa Ombudsman, ukisema kwamba faili yako imepotea na ile faili itapatikana. Tatu, ama utatafuta wakili atakutafutia, ataandika ile barua na ile faili itapatikana. Ama head of station, kama ni magistrate court kuna chief magistrate pale, kama ni high court kuna principal judge pale, wale ambao wana ile jukumu la kutafuta zile file. Tatu, nimesema kwamba ikiwa wewe umeshtakiwa, sheria ya Kenya inasema kwamba wewe you are innocent until proven guilty. Kwa hivyo kurundika watu kwenye rumandi na wale watu hawajafungwa, sababu they are still innocent mpaka wapatikane na hatia, ni kosa. Na mahakimu wasikize kwamba Wakenya hawahitaji, kwa mfano kesi inaenda miaka 25, mtu anaachiliwa, ule mtu atashtaki serikali kwa malicious prosecution, atashinda ile kesi. By the time anashinda ile kesi amekufa kwa sababu ya uzee. Ama bado kufuatilia ile decree kwa Attorney General ndio ile fedha ilipwe ni kizungumkuti. Kwa hivyo sheria zimo, shida ni wale ambao wako judiciary hawafuatilii kusikiza malalamishi ya Wakenya, ndio wanasema kwamba kuna sheria ya wanyonge na kuna sheria ya wale mabepari, wale ambao ni wakubwa.
Na hilo la mwisho, kwa sababu tuna dakika kama moja, unapoachiliwa kwa dhamana, je, inafika wakati kwamba kesi inapoanza unaweza kuzuiwa tena, kufungwa tena, au inakuwa vipi? Bado utaendelea kuwa nje ya kesi yako inapoendelea kusikizwa?
Ikiwa umepewa dhamana na ufuate maagizo uliopewa na ile dhamana, kesi itaendelea ukiwa nje mpaka utakapofungwa ama baada ya kuachiliwa. Lakini iwapo utakiuka zile conditions ulipewa, ile dhamana itakuwa cancelled na utarudishwa ndani, kesi yako ufanye mpaka imalizike.
Kwa sekunde chache, kuna yule aliyeuliza free bond ni nini, mfafanulie kwa sekunde chache sana naomba.
Free bond ni kwamba wewe una pay slip, una sign bond pale ya kwamba mimi ni mwalimu na sitatoroka, haulipi dhamana kotini. Unaachiliwa kwa minajili ya kwamba una mtu anayekusimamia ambaye anafanya kazi kwa mwalimu. Kwa hivyo ama mtu anafanya kazi ya serikali ana sign document kwamba ukipotea yeye atakuleta. Hiyo ndio inaitwa free bond. Hakuna fedha utakazoweka pale wala hakuna gharama ya ama property utakayoiweka kotini. Hiyo ndio inaitwa free bond.
Naam, wakili, kwa kufunga, kuna nambari ama jinsi ambavyo watu walio na maswali hapa wanaweza kukufikia, kwa sababu wengi wako na kesi za binafsi ambazo wangetaka usaidizi. Kuna nambari ambayo unaweza kuwapatia wakufikie?
Namba yetu ni kama ya OCS 0725 333 913.
Naam.
Wakili Danstan Omari.
Naam, wakili Danstan Omari, kwa wale ambao wako na kesi za binafsi mngependa ushauri zaidi, leo tulitaka tu kuzungumza kuhusu dhamana. 0725333913 unaweza kumfikia wakili Danstan Omari aweze kukushauri zaidi. Tutakuwa tukijaribu kila siku ya Jumanne tumpate Danstan Omari aje atuelimishe kuhusu masuala ya sheria. Natumai leo umeweza kuelewa dhamana ni nini na inafanya vipi kazi. Kwa sababu ya muda siwezi kuendelea zaidi. Nasema asante sana kwa kuwa nasi katika taarifa za jukwaa la KTN. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Asante sana wakili Omari kwa kutuelimisha. Nampisha Mary Atwoli na taarifa za KTN leo. Usiku mwema, kwa heri.
This is KTN.